Kuna kuoa na kuozeshwa. Kuna makabila hawaowi, huozeshwa. Kila mmoja ukimsikia kwambia, umuuliza vipi, umeoa? Ah, naoa. Umeoa? Kumbe alikuwa ni hoko. Ah, babangu. Si yeye alomwozesha nani? Babake au mamake. Si sawa, si sawa, si sawa. Kuoa yataka ridhaa min janibaini. Anayeoa aridhike kwamba hapa mimi nimeparidhika. Waweza kumwambia mwanangu, mimi natamani furaha yangu uoe mahala fulani, umsikilize na yeye baba, maadamu watamani na mimi furaha yangu ni kukufurahisha wewe, sio kama watamani baba, mimi nitafanya kwa ajili yako wewe. Ha? Elewa hilo jibu. Kama watamani mimi nitafanya kwa ajili yako wewe, ina maana ule hukuolea wewe hajiolei. Na wengi leo wameolea wazazi wao au wameolelewa na wazazi wao. Mume akikaa humfikiria ule, na mke akikaa humfikiria. Si kila, jamanini, nifahamuni uzuri hili neno, si kila wanaoshea kitanda wapendana. Kuna watu lala pamoja mume na mke na wakazaa, lakini bado hawapendana. Sababu waliozeshwa, hawakuoana. Sijui mmenifahamu Kiswahili hapa. Sababu ni ipi? Waliozeshwa, hawakuoana. Wewe ulimtunda binti yako, lazima utaolewa na ule, wataka ni ule, utaki ni ule. Na wewe ulimtunda kijana chako cha kiume, wataka ni ule, utaki ni ule. Haitakiwi, haitakiwi jamanini. Ndoa si leo na kesho, ndoa ni maisha. Ndipo pale baadaye watatafuta small chance, small mistake, yani kosa toto, talaka. Sababu hakuna mapenzi. Lakini wakioana kwa mapenzi, ndipo pale hata akafanywa hiyo neno merogwa ule, hakurogwa, apenda. Hawatuyaona hayo? Ukaona wazazi henda mbio, henda huku akirudi huku, wataka vijana waatane wapi? Hawataki kuatana. Kwa sababu gani? Nyoyo zao zimeshibana, nyoyo zao zimekinaiana, nyoyo zao zimependana. Lakini ule mwingine ukimdaria tu, si uswali istikhara basi, kama umeona umechokana, isha swali sana bwana, na kila nikiswali naona ni mwate tu. Kitambo tayari lejipu limeshaiva, hungoja kufanya nini? Tumbuliwa tu. Tazawaju, oweni, yani kila mmoja aiole yeye kile akipendacho, kile ambacho kwamba akiona hichi chapenda kuolewa, chapenda kuzaa. Yani ule utakaye kumuoa muulize, wewe wapenda kuolewa na mimi? Ndio siku moja hapa watu siku ya Ijumaa niliwapa question mark, niliwapa homework, nikawaambia hela tuwe ni wa kweli leo waume, kila mmoja akenda nyumbani kwake kabla hayafungua ile biriani kuila, amuulize mke wangu, mke wangu, nakuuliza suala la kweli, nataka unijibu ndani ya moyo wako na sitoona vibaya. Je, wewe mke wangu wajivunia kuwa na mimi au wavumilia kuwa na mimi? Subutu. Na lau mbingu zitatangaza ndoa zote zimekenseliwa kuanza upya, wengi hawarudi tena pale waliopo. Kutakuwa na kibarua sasa. Waambia sasa vipi? Mke wako ule? Ah, mi bado sijaamua kuoa. Ah, huwa iye wewe uamua kuoa siku zote kwenye ndoa. Manake kuwata huwezi na kubakia ni kukosea budi. Wallahi wengi waishi na familia yao kwa kukosea na budi. Basi huu ndio ukweli wa mambo. Huu ndio ukweli wa mambo. Hawawezi tu kutamka yaliyo moyoni, lakini lao Mwenyezi Mungu atazitamsha zile ndimi usindizini, Nafikiri watu wengine watatoka mbio siku hiyo. Lakini basi tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake hustiri mambo yaende hivyo hivyo. Lakini si haki wazazi jamanini kuwalazimisha watoto namna hiyo.
Mlazimishe, wataka hutaki, sisi ni huyu. Kwa lipi wewe ni huyu? Huyu siye choice yangu, huyu siye mvuto wangu, huyu siyo mahaba yangu, hana ila yoyote. Lakini jamanini, mimi nina msemo usema watu hufanana mato, hutofautiana kuona. Kwa mato mimi na wewe hufanana, lakini kwa kuona hutofautiana. Si kila nikionacho mimi kizuri wewe akiona. Mimi naweza kuwa napenda slim, wewe wapenda kitu kimejaa, au sio? Mimi napenda mrefu, wewe wapenda mbeo upita chini ya meza hapo. Kila mwana mahaba yake. Mimi napenda mweupe kama Papa Yuwiti, wewe wapenda kiwi. Basi rangi ya kiwi, hizi rangi ya kiwi ha? Wapenda kaniki, yani ngoma kile ikiviva weusi wewe kwako ndo bora. Ule mmoja na iye na ule weupe wa karatasi ilipopita ile rangi nyeusi ndo ilipata kuandikika. Sasa karatasi nyeusi, kalamu nyeusi kutandikika? Shati patikane kalamu rangi, karatasi we nyeupe, kalamu ya rangi nyeusi, ndo huotokea khati nzuri, ukaziona khati nzuri ilopendeza ni ule weupe kupambana na weusi. Lakini wengine hapenda hivyo hivyo. Basi kila mmoja Mwenyezi Mungu na Mungu kuwa ni Mungu ni alama ya Mungu kuwa ni Mungu ni hayo. Kuwa wewe za kukiona kitu kakiona, salala mwanamke gani yule, mwendani wako halali bila kufikiria yeye. Mwendani wako miza mate ana mtu le. Wewe hufunga mato, yeye uzidi kuyafungua kumwangalia. Mungu kuwa ni Mungu. Hakuna mbaya kwa wote wala hakuna mzuri kwa wote. Subhanallah. Kwa hiyo angalia hadithi yatupa mafundisho mazuri sana. Tazawaju, nyinyi oweni. Alwaluda alwaduda, wapendao kuzaa, wapendao kuolewa. Fa inni, sababu mimi, mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, nitakuwa ni mukathir, ni mwenye kusema angalieni watu wangu, angalieni wafuasi wangu, angalieni ummati wangu siku ya Kiyama. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tanakahu takthuru, tanakahu, owanani sana, mkioa sana natija yake takthuru, mutakuwa wingi sana. Kuwa wingi lazima tuoane wingi. Leo wengi hawana waume na leo wengi hawana wake, haswa wajane miskini. Mtu wewe umeshafiliwa na mumeo, wewe ushawatwa, nitaka wangu peke yangu, ngoja hoko wawaha wako peke yako. Yeye yani kila mmoja ataka apate mume wake peke yake, wake peke yake. Salad, watatoka wapi? Wewe wako uko kikoani, kama mtaka peke yako mwandame huko. Walobaki wote sasa wana watu. Kila mtu ataka wake peke yake. Hii nafasi jamani, hii hadithi tutazitumia vipi wanawake? Hela wanawake tieni akili, hela wateni kubabaishwa. Tanakahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, owaneni sana, takthuru, muwe wengi sana. Hamtaki kumridhisha Mwenyezi Mungu nyinyi? Tatizo haliko kwetu. Mimi usinena siku zote, poleni madada zangu, tatizo liko kwenu nyinyi. Nyi wanaume hucha na nyi wanawake hamuyamua. Hela toweni ofa, toweni mwangalie, sema mimi niko tayari hata kama ni mke wa pili. Lakini wa mke wa pili wanazikwazo kushinda ule wa kwanza. Hao watatu ndo zaidi, hao wanne usiulize. Maana yake yeye ndo atakawe wote wale watatu. Wajua ingekuwa kila mmoja, wajua ni saikolojia tu. Kwani wewe ukiwa wanne ni kujiweka wewe wanne, alokuambia wewe wanne nani? Kwani ule atakuita mke wangu wanne? Hakuna mwita, hakuna palo wa pili, wanawake wawili. Kumbe wako anyoshe mkono alokuwa na wanawake wawili. Hapa darasani hakuna mwenye wake wawili? Ainua mkono. Haya, mke wa kwanza na wa pili humuita mke wa kwanza, na mke wa pili ukamuita mke wa pili, humuita mke wangu tu. Basi msikia? Yaani hakuna ubaguzi kwamba ati mke wa kwanza utakumwita.
First wife, mke wa pili, second wife, au wao yoyote mke atakwambia tu huyu ni wa kwanza, huyu ni wa pili, huyu. Lakini kuita hamwiti we mke wa pili, humwita we mke wangu, na ule wa tatu we mke wangu, na ule wa nne we mke wangu. Au kama kuna maina mengine wayapenda wao, huyu atamwita hani, huyu atamwita darling, huyu atamwita baby tutegemea miaka. Na ule wa nne atamwitaje? Sweetie, kama hana maradhi ya sukari. Akiwa na sukari manake atakuwa si sweetie tena, atakuwa nini? Salty. Bas, lakini waitizie kiau. Mtakuwa yeye mimi mke wa nne. Utakuwa mwakolewa tu wanne. Na wewe ukiwa kwenda wewe utawapindua wote. Ni kuiona namna kwenda tu. Ni kuiona namna kuoperate ile system basi. Weza kuwa wewe utakawa hodari. Mke wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam si Hafs, si Aisha. Si Aisha, Aisha si wa pili. Lakini angalia aliyua mbinu namna gani mpaka akafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshuhudiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ya Rabbi hadhi qismati fima amliku fala ta'khudhni fima la amliku. Mimi ninavyompenda Aisha ya Rabbi, mapenzi haya ya kumpenda kama mke tu, hili siliwezi kulimiliki, na hii huingiliwi wewe, hii huingiliwi. Ule uadilifu utaufanya, lakini kimahaba, mvuto, kuvutiwa, hii huwezi, kwa sababu ni yeye atafanya wewe namna gani uweze kuvutika kwake. Sasa wewe kuna mke ukiingia wewe, salamu alaykum, salamu, mke wangu vipi hali? Mzima. Huna neno? Sina neno. Ha, chakula tayari nishakuwekea. Ha, kweli huyo utapenda kutia na story, lakini kule huyaingia kila saa upigwa simu, uko wapi? Yani niko hapa kona, mbona unchelewa? Na uko wapi? Niko getini. Uko wapi? Ndio unafungua mlango. Ukiingia huyu akusubiri, mekurukia kama tawawa aliona mwanzo mti. Lazima utakuwa wewe siku ya kwenda kule na nishati nyingine na furaha nyingine na hali nyingine. Ukiingia ataweza kulala baada ya alfajiri. Lakini kule wewe pia ukiingia wewe utauliza, haya bismillah tukalale, utaanza wewe kulala kabla yeye. Sasa kuna vitu hutukuliwi kisharia, lakini wanawake wamejijengea katika saikolojia yao, mke wa pili siku zote, mke wa tatu siku zote, mke wa nne siku zote. Hakuna kitabia hiyo. Na wako wangapi waliingia, watu huogopa kwamba ukiingia utatolewa, lakini kuna walioingia wakatoa namba 1. Au hakuna? Jamani, hakuna? Watele mimi nawayua. Yeye aliingia, ule alisema aingia hapa haingii mtu, aingia nitamtoa. Alipoingia ule akamtoa yeye. Kawaida ukiangusha kitu kwenye mai, si kile kitu hutoka, ni yale mai ndio atafanya nini? Atatoka. Tegemea kile kile ingia kimeingia na mshindo gani. Sasa wewe ni wewe tu namna ya kuingia. Ukiingia mimi nikupe njia, udkhulu fi silmi, ingia mzima mzima. Usiingie kwa uoga, ingia na confidence. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tanakahu, owaneni sana, takthuru, muwe wengi sana. Fa inni ubahim bikumul umama yawmal qiyama aqulu qawli hadha. Mwisho waambia watu katika kufunga ndoa, na nena neno langu hili, wa astaghfirullah alazim li wa liwalidina wa lijami'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kisha utawataka wale watu na wao waseme astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa nini? Pengine sengine huenda kwenye harusi tukasikia watu huambiwa qulu astaghfirullah, watu astaghfirullah. Kwa nini tukaambiwa namna ile? Kwa sababu shahidi hufai wewe kuwa shahidi. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa ashhidu dhawai adilin minkum, washuhudizeni waadilifu. Mwadilifu ni yule ambaye hayafanya maasia. Sasa pengine wewe kabla hujashuhudilia ulifanya maasia, ndio tukakwambia sema kama ulikuwa umefanya maasia kabla huyaya hapa, ngaa Mwenyezi Mungu apate kukusamehe, uwe wewe ni katika watu ambao ni watu gani? Waadilifu. Ndio lengo.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Wengine wakatuongezea tubna ila Allah, amanna billah, ili pia uhakikishe itikadi yako wa bima jaa anillah ala muradillah amanna bi rasulillah wa bima jaa an rasulillah ala muradi rasulillah. Haya yote kwamba nimeamini alokuja nayo mtume kwa namna atakavyo yeye mtume, mimi sijui, lakini atakavyo yeye, mimi nimeamini vile atakavyo yeye.